Mimi naitwa Bunyanya K John, diwani wa kata ya Bujora. Eneo hili tupo kwenye sekondari ya Kanyama. Shule hii imeanzishwa na nguvu za wananchi. Wameanza nguvu zao wakishirikiana na viongozi wao wenye viti wa vijiji na vitongoji pamoja na mheshimiwa diwani, hatima yake shule imefunguliwa. Nguvu za wananchi zilizotumika hapa, wananchi wametumia milioni 12 kwa michango yao, ambayo kazi ilifanyika kwa hayo madarasa unayoyaona. Kama utaratibu ulivyo, wananchi mnaanza madarasa manne, lakini pia na matundu 12 ya vyoo. Hayo ni nguvu ya wananchi ambao wamefanya. Nafikiri mmeviona vyoo, wengine wakasema waende wakavijaribia, si ndio hivyo? Na kweli mmevijaribia. Mmekuta kuna hali gani? Kuna vigae, yani vyoo vya kisasa. Kwa hiyo ndio nguvu ya wananchi ambayo imetumika pale. Lakini kuna nguvu ya halmashauri. Wameleta kama mnavyoona, kuna upauaji, kuna vyoo, lakini bado tunabakiza kama darasa mawili kuja kumalizia mle ndani. Milioni 36 ndio halmashauri ya wilaya Magu imeleta kuja kuwaunga mkono wananchi wa kata ya Bujora na kijiji cha Kanyama. Lakini pia kuna wadau wa maendeleo kwenye kata yetu wametuchangia milioni 13 kama mnavyoweza kuona pale. Lakini pia kuna serikali kuu kupitia shirika letu la TASAF ambayo liko serikali kuu. Mnavyoona kuna madarasa pale, yako pale madarasa mawili na ofisi moja na matundu ya vyoo, nafikiri mmeona kule nyuma yanajengwa. Na hapo tulipata hela jumla ya milioni 73 ambazo zimeletwa kwa ajili ya madarasa yameshakamilika, bado wana umaliziaji wa matundu ya vyoo. Kwa hiyo ndio taarifa ya hapa. Jumla ukiziangalia sasa utakuja tufanye kwenye majumuisho ya baadaye baada ya kumaliza ziara yetu. Ndio hayo yanayoendelea kwenye kata yetu ya Bujora, lakini kwenye kijiji cha Kanyama na kwenye shule ya sekondari Kanyama. Nafikiri umenielewa vizuri wananchi wenzangu. Kuna swali labda kidogo pale? Kuna swali?
Kwa majina naitwa Mika Lusengekile. Kuna choo ambazo zinajengwa matundu yale mapya, zile choo zake sio sahihi walizoweka, kwa sababu zimebana sana kwenye ukuta. Ukikuta kama mimi mwenye makalio makubwa pye inchi ni kasi.
Tutashukuru kwa ushauri wako. Lakini zoezi hilo kuna injinia anayesimamia. Sasa kama injinia itabidi labda kumshauri, tutamshauri tuone utaratibu atafanya.
Mshaurini azitoe kidogo.
Lakini pia nyongeza nyingine, kuna hela tayari imeshakuja kwenye eneo hili. Tuna milioni 114 tumeletewa kwenye sekondari ya Kanyama, tayari zipo kwenye akaunti ya shule. Mnanisikia wazazi wangu? Ninavyoongea hivi zipo kwenye akaunti ya nini? Milioni 114 ambayo itajenga madarasa manne, itajenga matundu ya vyoo mangapi? Manane. Angalieni serikali ya Mama Samia inavyofanya kwenye kijiji hiki. Tutaenda tukafanya majumuisho na maeneo mengine tuone Mama Samia kwenye kata tu ya Bujora amefanya nini.
Naitwa Mwalimu Robert Nziraningi, ni mkuu wa shule ya sekondari Kanyama. Kwanza nimefurahi sana kupokea wageni kwa siku ya leo, kwa sababu wengi wenu hamjawahi kufika hapa. Shule hii imeanza mwaka jana tarehe 2 mwezi wa 5 na hadi sasa ina wanafunzi 336, lakini na walimu 12, wa kike 6 na wa kiume 6. Hatuna somo lolote ambalo tuna uhaba wa mwalimu mpaka sasa hivi. Sisi tu shukrani zetu ni kwamba watoto hawa walikuwa wanatembea takriban kilomita 12 kwenda na kurudi kutoka vijiji vilivyoko nyuma ya eneo hili. Kwa hiyo uwepo wa mradi huu umeleta tija kubwa na kuwasaidia watoto kusoma katika mazingira rafiki. Niseme tu kwamba wiki iliyoisha tarehe 11 mwezi wa 6 huu kwenye akaunti ya shule tumepokea milioni 114,400,000 kama alivyosema Mheshimiwa Diwani kwa ajili ya ujenzi wa madarasa 4 na matundu 8 ya vyoo. Ujenzi huu utaanza rasmi baada tu ya kutoka likizo. Maana yake kuanzia tarehe 1 mwezi wa 7 tunaanza ujenzi. Kwa hiyo tunaishukuru sana serikali ya awamu ya 6. Sambamba na hilo, niombe wananchi kupitia kamati ya siasa na Mheshimiwa Diwani kwamba masomo ya sekondari yanahitaji sana maabara. Na pale tuna msingi ambao bado ujenzi wake hujaanza. Niwaombe sana Mheshimiwa Diwani pamoja na wananchi tuone namna ya kuanza ujenzi wa maabara iwezekanavyo ili mwaka kesho watoto waanze kusoma kwa vitendo. Lakini pia hii shule vifaa vingi vya kisayansi vinatumia umeme. Tulipeleka ombi TANESCO, bili ilivyokuja ilikuja milioni 5,300,000. Ilionekana nguzo ziko pale karibu na zahanati, kwa hiyo kuzungushwa hivi ilikuja hiyo gharama. Kwa hiyo Mheshimiwa Diwani, kwenye majumuisho mnaweza mkaona Kwamba tutakapopata umeme shughuli nyingi zitatusaidia, hasa mitihani, urudufishaji ni gharama kubwa. Lakini jambo la mwisho ni changamoto ya maji. Mradi wa TASAF tunashukuru ulituletea tenki. Ile tenki inatusaidia kipindi cha mvua, lakini kipindi cha kiangazi kama hiki hali inakuwa sio nzuri sana. Kwa hiyo maombi yangu ni hayo, lakini mazingira kama mnavyoyaona tunapambana kupanda miti na imani muda si mrefu mazingira yetu yatakuwa rafiki.
Tukiwa pamoja na wazee wetu wa kata ya Bujora, leo wamekuja kuona miradi iliyotekelezwa na serikali kuu na halmashauri pamoja na mheshimiwa mbunge na mheshimiwa diwani wa kata yetu ya Bujora. Hivyo mahala hapa tulipo ni mradi wa chuo kilichojengwa cha kanda ya Ziwa ambacho kimeasisiwa na ofisi ya Waziri Mkuu, tawala za mikoa na serikali za mitaa. Chuo hiki kwa awamu ya kwanza fedha zilizotengwa ni jumla shilingi milioni 547 ambazo zimefanya kazi ya ujenzi huu. Hivyo basi tunapokwenda kuhitimisha kwenye eneo hili la kijiji cha Kanyama ndani ya kata ya Bujora, sasa ni lazima tutambue hitimisho letu katika kijiji cha Kanyama, kata ya Bujora, tumeondoka na miradi mingapi? Kwa ujumla miradi ambayo imetekelezeka katika kijiji cha Kanyama peke yake ndani ya kata ya Bujora ni jumla ya miradi 7. Hivyo wananchi tufahamu ni jumla ya miradi 7, miradi mitano iko tofauti, miradi miwili iko kwenye eneo moja husika. Mradi wa kwanza ni mradi wa barabara inayotoka Busekwa kuelekea Kanyama kilomita 5 ambazo zimejengwa kwa nguvu ya halmashauri kwa kupitia TARURA chini ya usimamizi wa Mheshimiwa mbunge Mheshimiwa Diwani John Kanyerere Bunyanya. Barabara hiyo imechukua thamani ya shilingi milioni 102,312,000 na shilingi 500 fedha za Kitanzania. Huo ni mradi namba 1. Mradi namba 2 ni barabara iliyotengenezwa kutoka Kanyama Center kuzunguka Kasa yenye urefu wa kilomita 4.5 ambayo thamani yake Mheshimiwa Diwani ameitaja milioni 102. Kwa mradi wa tatu uliotekelezeka ni mradi wa shule ya msingi madarasa matatu chini ya usimamizi wa Jemedari Samia Hassan Suluhu. Nani kama Samia? Nani kama Samia? Milioni 81 keshi na 300,000 zimeingizwa pale, mmeshuhudia, mmeona madarasa. Lakini ukishuka hapo chini, mradi wa 4 ni mradi wa sekondari ambao tayari Mheshimiwa Diwani ameutolea taarifa, milioni 30 kutoka halmashauri zimekwisha kuingia, lakini tunao wafadhili TASAF nao wameingiza milioni 73 keshi za Kitanzania na shilingi 38,000. Tayari mradi unaendelea, mmeshuhudia. Hiyo miradi iko eneo moja. Lakini mradi wa tano ndio huu ninaozungumza. Mradi wa sita tumeusikia, Mheshimiwa Diwani ameeleza tayari keshi milioni 114 zimekwisha kuingia kwa ajili ya ujenzi wa vyumba vinne vya madarasa pamoja na matundu 8 ya choo. Ukitoka hapo unashuka chini yake, mradi wa saba ni mradi ambao unaendelea hivi sasa, ujenzi wa zahanati ambao milioni 60 zimekwisha kutolewa chini ya usimamizi wa waheshimiwa madiwani pamoja na mbunge ndani ya halmashauri ikisimamiwa na mwenyekiti wa halmashauri. Nadhani nimetaja miradi hiyo na ndio iliyotekelezeka kwa wananchi wa Kanyama. Hivyo wananchi wa Kanyama, unapoulizwa ujue serikali ya Chama cha Mapinduzi chini ya ilani yake imetekeleza vitu hivyo ambavyo vipo kwa macho, vinaonekana kwa macho na viko wazi, sio longolongo. Nani kama Samia? Nani kama CCM? CCM oye! Simoni Yohana Mabula, katibu wa siasa na uenezi wa kata ya Bujora. Asanteni kwa kunisikiliza.
Kwanza tuwapongeze wananchi wote wa kata ya Bujora kwa kuitikia wito wa kamati ya siasa ya halmashauri kuu ya CCM ya kata ya Bujora kwamba leo tunalo jambo letu katika kata ya Bujora. Moja ya mambo yote ni kwamba wazee wetu wa kata ya Bujora tunatembea katika miradi yetu iliyotekelezwa kwenye kata yetu ya Bujora chini ya usimamizi wa Mama Samia Suluhu Hassan, ndugu John Kanyerere Bunyanya, diwani wetu wa kata ya Bujora, lakini Zaidi ya yote, mbunge wetu Bonaventura Kiswaga wameshirikiana kwa ukaribu sana kuhakikisha miradi hii mnayoiona imetekelezwa kwa ubora. Lakini moja ya mambo makubwa ni hii miradi mnayoiona. Hii shule ilikuwa ni shule mpya ambayo tumetohoa kutoka katika shule ya sekondari ya Lumve baada ya kuona ongezeko la watoto ni wengi katika shule ya sekondari Lumve, tukasaiti kwamba tuwe na sekondari katika kijiji chetu hiki cha Kanyama. Kwa hiyo moja ya mambo muhimu yaliyotekelezwa na serikali yetu ya Mama Samia Suluhu Hassan ni kuona kupunguza umbali mrefu wa kutembea watoto kwenda kupata huduma ya elimu. Kwa hiyo kituo hiki sasa kimeanza kutoa rasmi huduma ya elimu. Kwa hiyo tumpongeze sana Mama Samia Suluhu Hassan kwa kazi kubwa anayoifanya. Makofi kwake kwanza. Tuko hapa kamati ya siasa kuhakikisha wazee wetu, mnasema Kisukuma wanasema tuna enjoy. Tunaona namna maendeleo yalivyotekelezwa kwa uzuri. Kwa hiyo mimi sina mengi, tumewaleta, tuna watendaji wa serikali hapa watueleze, wanatueleza na kutupitisha katika maeneo yote, na sisi wananchi tujiridhishe. Asanteni sana mwabejano.
Wote tushirikiane, na niwaombe hasa wale watu wenye albino. Unamkuta mtu mwenye albino hadi saa 7 eti anaangalia mpira. Nikikukuta nitakukamata, nitakuweka kwenye defender. Hii ni kwa ajili ya kunusuru maisha yako. Tutazunguka na wewe kufanya doria hadi asubuhi.